Leo tutakuwa ni siku yetu ya mwisho kabisa ya programu yetu ya AI Mastery, na kama ambavyo nimewajulisha toka mwanzo, tutakuwa na maongezi mafupi tu na yatajikita zaidi, napenda zaidi kujua experience ya kila mwanafunzi, uzoefu wake, wapi ambapo tupaboreshe, kwa sababu madarasa bado yanaendelea. Tunayo batch nyingine hapa inakuja katikati, tayari watu wameanza kuchukua siti. Kwa hiyo itakuwa sehemu gani tuboreshe, sehemu gani tuzidumishe ambazo kwa hizi zaidi ya siku 10 wewe ume experience. Kwa hiyo kila mmoja atapata nafasi ya kuzungumza walau dakika 1, dakika 2, dakika 3, inategemea kama ni mwanasiasa basi maximum dakika 3. Mtaaluma kama Madam Limo dakika 1 na kutosha. So mgeni wetu rasmi ni Profesa Kitojo Wetengere, huyu ni makamu mkuu wa chuo upande wa taaluma Chuo Kikuu cha Arusha. Amekuwa ni baba yangu mlezi kabisa toka nimefahamiana naye, amekuwa akishirikiana na mimi, amejiunga program zangu almost zote. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye hizi career za coaching, ubora wa unachokifundisha pia huwa unapimwa na aina ya wanafunzi ambao unawafundisha, kwa sababu hata mwanzoni sorry, nilivyoanza mifano yangu na lugha ambayo nilikuwa naitumia haikuwa hii ya sasa. Nilitaka sasa niboreshe kidogo, kwa sababu nilidhani wanafunzi wangu watakuwa ni vijana hivi wa rika yangu kushuka chini, lakini matokeo yake yamekuwa tofauti. Sasa hii ndio real experience kwenye field. Kitu ambacho mimi nilikuwa nakifikiria, aina ya notes nilizokuwa nimeziandaa, mifano baadaye imekuja kuthibitisha kwamba sikuwa sahihi kwenye hypothesis. Kwa hiyo na ndio maana huwa napenda hii elimu ya inaitwa experiential education, kwamba unaona hali halisi ambayo ipo field pale unapofanya. Kwa hiyo nimekuja kugundua sasa wanafunzi wangu wengi kwanza ni watu ambao wamenizidi umri na ni watu wazito. Kwa hiyo miongoni mwao ndio hao akina profesa, akina madam hapo na wengine wengi sana. Kwa hiyo hiyo ndio experience kwa upande wangu. Hiyo ndio experience kwa upande wangu, kama ambavyo nilikuwa nimeeleza mara ya kwanza kabisa, siku ya kwanza kabisa kwamba mimi sikuwa expert wa AI. Sikuwa expert wa AI. Sasa kutokana na mazingira, sehemu ambayo nipo na watu wananiamini, kwa hiyo ilikuwa napokea maswali mengi juu ya yanayohusiana na AI, kwamba huyu mtu ametengeneza hii picha, ametengenezaje? Sijui. Huu muziki, huu sio muziki wa studio ya kawaida, umetengenezwaje? Sijui. Kwa hiyo nikawa sasa nawashirikisha rafiki zangu ambao wamesoma computer science, nikiamini kwamba watakuwa wanauelewa zaidi, na wao bado kwao ikawa hii teknolojia ni mpya. Kwa hiyo nikaona kwamba basi kama kitu ni kipya, basi pengine kinaweza kuwa na fursa. Kwa hiyo nikajifunza kwa mtu ambaye yeye alinifundisha technical part tu, sehemu ambayo ni ya teknolojia ambayo kwa asilimia 80 ipo kwenye kitabu kile ambacho mmekipata cha Ulimwengu wa Akili Bandia. Lakini namna ya kutumia sasa ilikuwa sasa ni utundu wangu mwenyewe. Kwa hiyo nikaandaa na prompt, ninazo aina tofauti za prompt, lakini darasani wanafundisha aina moja tu. Kwa hiyo kupitia kujifunza huko, na nikaona sasa hii taaluma ina ujuzi huu unaweza kuwasaidia baadhi ya watu Tanzania. Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa nafundisha bure. Nilikuwa nafundisha bure. Sasa watu walikuwa wanakosa ule userious. Kama ambavyo Waingereza wanasema kwamba someone who pays pays attention. Kwa hiyo nikatoka kwenye kufanya kazi ya kanisa, nikaanza sasa kufanya kazi ambayo unatoa maarifa, lakini yule ambaye unampa maarifa anayazingatia kwa sababu ameyalipia. Kwa hiyo experience yote mpaka hapa ambapo tunafika, kwangu mimi nimejifunza kwamba kila kitu kinawezekana. Na kinawezekana. Kuna watu humu siku ya kwanza mtu ananipigia simu ananiambia mimi sijui hata jinsi ya kuingia Zoom. Kwa hiyo itakiwa nimfundishe namna ya kuingia Zoom, namna ya kuingia Google Meet, namna ya kufungua Gmail account. Kwa hiyo bado najifunza kwamba kuna vitu ambavyo wengine kwa kuwa tunavijua sana tunachukulia ni vitu vya kawaida. Kumbe kuna mamia ya watu ambao wanahitaji pia kujifunza hivyo vitu. Hiyo ndio experience ambayo naipata. Mimi nachukulia kawaida tu kuupload video YouTube. Nachukulia kawaida kuedit video kupitia InShot. Nachukulia kawaida kuandaa tangazo. Kumbe kuna mtu hiyo amekesha mpaka kuielewa. So hiyo pia inanipa chachu kwamba namna ya kufundisha pia, na ndio maana huwa naweka muda mrefu wa kusolve matatizo inbox na ya watu binafsi au kwa group, kwa sababu sasa nimekuja kugundua kwamba vitu ambavyo tunaona ni vya kawaida kwa baadhi ya watu vinawasumbua, na ni muhimu hii taaluma pia watu wengine wakajua.
Kwa hiyo sasa mimi sio msemaji leo, napenda kupata experience ya kila mmoja wetu. Nitaanza kumkaribisha kaka Nemes Temba. Kaka Nemes Temba, nitakuwa ni mute kwa sababu unataka wewe mzee unasafiri kila siku, kwa hiyo acha nikuzungumze ili uendelee na safari zako. Na kutafuta hapa utashare experience, alafu baadaye profesa utakuja kutumalizia mtazamo wako kwa ujumla juu ya AI kwa Tanzania na chochote ambacho umetuandalia leo. Kaka Nemes, karibu kama umefanikiwa kuja unmute.
Okay. Yeah, asante sana Mwalimu Fredi Ma. Mimi naitwa Nemes Temba.
Ndio.
Nimekuwa mwanafunzi kwenye hii batch 4 na ninazungumza nikiwa Mafinga.
Ndio.
Mafinga ni sehemu ambapo ndio shughuli zangu zipo.
Ndio.
Na mimi ni CEO wa shirika jipya linaitwa The Universe for All Initiative.
Ndio.
Kwa kifupi ni TUFA. Nianze kwa pongezi. Mwalimu umekuwa mwema sana, pamoja na kwamba wengine ndio tumekuwa tukisafiri safiri, lakini nikiri kabisa kwamba nimeokota mengi na ambayo pia nakiri kwamba yanaweza yamenifungua na yataendelea kutumika hapa na pale kwa ajili ya kuelimisha wengine na kuboresha pia shughuli zangu.
Ndio.
Kwa hiyo nikupongeze sana kwa mafunzo haya na ubunifu wako. Tulianza na Zoom ile siku ya kwanza, natumaini baadaye watu walianza kupungua pungua, ukaopti kutumia Google Meet.
Ndio. Ndio.
Yeah, kwa upande wangu niliziona pia zimekuwa na changamoto na kwa mujibu wa vifaa tunavyotumia. Kwa hiyo ningeshauri pia kabla na kama ulivyosema wako waliokuwa wakiomba ni jinsi gani ya kuingia. Hata mimi nilitatizika pia kiasi fulani tulipohama kwenye Zoom nilikuwa comfortable, lakini tulipoingia Google Meet kidogo nikapata utata, nikawa sioni hata ile button ya kutuma ujumbe kwenye chat.
Ndio.
Kwa hiyo hizi nazo pia zina changamoto, hivyo nyakati nyingine basi ni vizuri kama unahama matumizi ya tool ukatoa pia intro kidogo kwa wale wageni kabisa, kwa sababu teknolojia hizi si kila mmoja ni conversant.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini cha kuongezea pia hapo kingine, na hasa kwa sisi watu wenye mahitaji maalum, kidogo tunapata tabu kwa sababu kwenye simu display wakati mwingine ni ndogo kulingana na kitu mtu anachokitazama.
Ndio. Ndio.
Mimi kwa mfano ni mtu mwenye uoni hafifu. Kwa hiyo nilikuwa nikipambana kwa namna nyingine ulivyokuwa ukielekeza ama ukitoa maelezo kwenye wapi pa kwenda, wapi pa kubofya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inabidi nichukue muda kidogo kupapata. Kwa hiyo wakati mwingine nililazimika kuhama na kutumia kompyuta ili at least kuongeza uelewa kwa maana ya individual struggles.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana ukikutana na wanafunzi ambao watajitanabaisha kuwa wenye mahitaji maalum, basi ni vizuri kama pia unapata muda kuwaelekeza pia kwa maana ya kutumia zana akikuomba kuongeza uelewa au kupata access vizuri, na kwa namna nilivyokuona umekuwa ukimwambia tukutane kwenye eleza sana.
Ndio.
Kwa hiyo kila mmoja kwa wakati wake aliweza kujipambanua na kuelewa kwa wakati wake. Hii ilikwenda vizuri sana. Na ninapoelekea mwishoni, basi niombe pia kama ulivyokuwa ukitanabaisha kwamba haya ni mafunzo na muhimu zaidi ni mtu kuelewa na kuyatumia, lakini pia kuwafundisha wengine, na tuyatumie pia kwa misingi ya kutuboresha kifikra, kimawazo, lakini kukua kiteknolojia, lakini zaidi sana pia kutukuza kiuchumi, kwa maana ya kwamba umesema elimu hii si ya kutumia tu, bali inaweza pia ikatumika na mtu akatengeneza pia fedha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naamini tutaendelea kushauriana na tutaendelea kupeana support ili kusudi tunavyosonga mbele angalau sisi kwa sisi. Kwanza kwenye bachi hii nimeona tulikuwa wengi zaidi ya 100 kama sikosei kwenye group.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo itakuwa ni jambo jema sana tuliomaliza. Mfano kama hivi mimi niko na taasisi yangu ndio inaanza. Nikitoka hapa pia naamini nitatuma link kwenye kundi. Basi niombe kama mwanzo wa support angalau watu kuweza kufanya follow up, kuweza kufollow kinachoendelea kwenye hizi taasisi zetu na kujuzana, ndivyo tunavyokuwa. Kwa hiyo hili niliombe na nilitilie pia mkazo kwamba forum hii imetukutanisha, tuitumie pia kujinufaisha sisi wenyewe na wale tunaowahudumia kama ambavyo mwalimu umekuwa ukifanya. Basi kwa hayo nishukuru sana na niseme kwamba kwa wale ambao wamejiunga tayari, tutakaokutana kwenye Pro, kwenye AI Mastery Pro. Nafikiri tutakutana na kuendelea kupeana haya maujuzi ambayo naamini kabisa yatatunufaisha sana. Na kama nilivyosema, pia mimi nimeanza kuandika kitabu changu na ni knowledge pia ambayo pamoja na kwamba nilishaanza, lakini ulipoelekeza naamini imeniongezea chochote na nitaendelea kukiboresha kwenye Amazon na kadhalika ili kiweze kuwa published, na naamini tuliojifunza tutakuwa pia wadau wa kusupport hizi kazi zetu tunazozifanya. Asante sana na kila mmoja nimpongeze kwa graduation ya leo.
Shukrani sana kaka Nemes Temba kwa maneno mazuri yote ambayo umetuasa pia na umenipongeza na umeomba pia, nakushukuru sana.
Asante sana.
Shukrani. Okay, kaka Nemes Temba huyo akiwa anatoa neno lake na experience yake juu ya mafunzo haya, na uzuri yeye naye amekuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuopt kuendelea na mafunzo ya AI Mastery Pro. Kwa hiyo kuna msemo huwa napenda kusema kwamba tunaagana ili tuendelee kushirikiana. Kwa hiyo tutaendelea bado mbele. Nani sasa na bahati ya kuwa mtu wa pili? Kaka Stan. Nafikiri ni kaka Stanley. Kaka Stanley bwana, kama ni wewe umenisumbua sana. Hebu karibu hapa kwanza. Kazi zako umemaliza? Unmute. Karibu.
Asante sana mwalimu, habari ya huko?
Huku salama aisee, za muda.
Tumsifu Yesu Kristu mseminari.
Milele amina.
Okay. Mimi naitwa Stanislaus Naustin Mpeka.
Okay, sio kaka Stanley. Okay. Kaka Stanley ndo alikuwa ananisumbua, wewe hujanisumbua kaka Mpeka.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Mimi niko nafanyia kazi Dodoma, lakini kwa sasa nimesafiri kidogo, lakini niko Mwanza.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Na japokuwa niko huku, ikifikia ile muda nilikuwa napata kipindi.
Ndiyo.
Kiukweli ile day one kwanza nilivyoona lile tangazo
Ndiyo.
nikasema hiki kitu hivi, hebu ngoja nijiunge. By the way, hii 25 sio hela nyingi sana. Nikajiunga, lakini nikasema huku yanatokeaga mambo ya kupigwa, nikasema basi ukipigwa ni sawa sawa.
Ndiyo.
Sasa ilipofika saa 2 naona message za watu wanasema tuma linki, tuma linki. Na bahati mbaya ulichelewa, nikasema hapa tayari.
Kajesha pika.
Okay. Lakini yote katika yote mimi napenda kukushukuru sana, nimepata vitu vingi sana kutoka kwako. Na sio kwenye hii AI tu, na baadhi ya vitu vingine kutumia applications zingine.
Ndiyo, ndiyo.
Kweli tulikuwa tunajua, tunaona tu mtu ana upload kitu chake kwenye mtandao au tuseme mtu ametoa hotuba yake, lakini ukitaka kuichukua ile kuigeuza katika text inakuwa ni shughuli.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo najivunia sasa hivi nina uwezo wa kubadilisha hotuba ya mtu yeyote ikawa katika text. Hiyo nakushukuru sana mwalimu.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachokuomba usituache tu hivi.
Sawa sawa. Ndiyo.
Kama ile group litaendelea kuwa present basi liache, tuendelee kuwa na hivyo.
Ndiyo.
Pale tunapopata changamoto ya mtu mmoja mmoja, badala kukufuata peke yako, basi anaweza akauliza tukapata faida kwa wote.
Vizuri sana, ndiyo.
Na isitoshe kama hiyo mimi ni mmoja wapo ambaye tutakao hudhuria hiyo nani AI Mastery Pro ya mimi mmoja wapo, basi uangalie namna kama wote tutakaoendelea tukiwa katika grupu moja au kama humu tuliopo humu, nadhani watu wengi sana tumejirejista kwako, kuona ni jinsi gani ya kuweza kutusaidia ili tuweze kutengeneza huu ndugu uweze kuendelea.
AI Mastery Pro. Ndiyo. Ndiyo. Vizuri sana.
Kwa mimi binafsi nakushukuru sana sana sana, asante sana. Na pale ninapokwama kuhusiana na kitu chochote kinachohusiana na AI Mastery, naomba usinichoke.
Asante. Karibu muda wote.
Asante sana, hongera sana. Na ukirudi Tanzania usiache kututafuta. Karibu Dodoma, karibu sana.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Asante.
Nimeshapata mwenyeji Dodoma. Asante sana kaka Stanislaus Mpeka.
Karibu.
Asante.
Yes, Dodoma, Morogoro.
Ndiyo.
Mimi kwetu Morogoro, Dodoma kikazi, lakini familia yangu iko Dar pia.
Ndiyo. Sawa, shukrani kabisa.
Asante sana mwalimu, karibu.
Asante. Asante. Yeah, huo ndio uzoefu wa kaka Stanislaus Mpeka. Ndugu yangu Alps tayari umeshaji unmute. Kaka Stanislaus sasa unaweza ukajimute kwa ajili tuwapishe wengine. Asante. Kaka nani Alps, najua sasa kama ni kaka Alps, unaweza ukazungumza, tayari umeshaji unmute.
Asante mwalimu.
Ni nani jina letu?
Sijui kama ninasikika vizuri.
Tunakufahamu kwa jina lipi? Hili jina silijui mimi.
Kwa majina ninaitwa Albert Lushinge.
Kaka Albert kumbe, okay. Karibu.
Ndio mimi.
Karibu, karibu.
Asante bwana, mimi nasema ni Mungu tu kuweza kunifikisha hapa siku hii ya leo.
Ndio.
Ninashukuru kwamba kupitia haya mafunzo nimeweza kupata vitu vingi ambavyo vimenifungua katika matumizi yangu binafsi, hata katika matumizi ya kiofisi pia.
Ndio.
Naweza nikasema kwamba sikupotea njia, niko katika sehemu sahihi. Kwa hiyo mwalimu, mimi naomba endelea kuwa pamoja na sisi katika nyakati zote.
Ndio.
Mimi niongee kwa kifupi tu kwa kuishia hapo. Nashukuru sana na naomba tuendelee kuwa pamoja katika hatua inayofuata.
Shukrani sana kaka Albert, wewe ni mwanasayansi.
Asante.
Okay, asante sana. Madam Mwanahija, nitakukaribisha, subiri kidogo. Dada Rehema Makalanga, wewe umetengeneza video nzuri sana leo. Karibu, jiunmute.
Hello,
Naam, karibu, karibu dada Rehema.
asante. Naitwa Rehema Makaranga, ni mwalimu lakini pia ni afisa elimu taaluma, ni mjasiriamali mwenye kiu na njaa ya hela. Mara ya kwanza nimeliona hili tangazo, nilikuwa na uzoefu wa kujaribu, kwa hiyo sikuogopa sana.
Asante. Ndio. Ndio.
Nikasema lazima nijaribu, kama itatokea kwamba nitapoteza sio mbaya, kwa sababu 25,000 sio nyingi sana. Lakini sasa nikiangalia nilichokipata ni kikubwa kuliko 25,000.
Asante sana.
Nafurahi sana kukupata, lakini bado kiu yangu kubwa ninatamani niweze kutengeneza video ile ambayo tumetengeneza mpaka sasa hivi ni just someone speaking, lakini mimi natamani tupate video. Kwa mfano mimi ni mjasiriamali, natengeneza products mbalimbali, natamani nitengeneze video ambayo naweza kudisplay products zangu, yaani nionyeshe hii sabuni, hii shower gel, hii sijui hand wash, hii nini. Hicho ndo kiu yangu kubwa.
Hiyo ni jambo dogo tu tunaenda kulifanya kwenye AI Mastery Pro. Nimeona upo pale.
Aha, basi bado kiu yangu nadhani haijafikia ukomo.
Kiwe dada Rehema hajafika kikomo, ila naona mtandao wake umefika kikomo. Sawa. Asante. Kuna mtu anaitwa Paul Ma, ni nani sijui huyo. Kaka Paul, hebu jani mute. Jani mute, unazungumza bila kujani mute. Sasa zungumza.
Hapo nasikika?
Unasikika vizuri sana na unaonekana.
Ah, okay, vizuri sana.
Ndio.
Mimi nitatumia dakika moja tu kumaliza kila kitu.
Ndio.
Mimi kwa jina naitwa Paul Ma. Kwa leo tu naitwa Paul Ma, ila kwa jina langu naitwa Paul Masele.
Yeah.
Hiyo Ma ni Masele.
Ndio.
Niko Mwanza.
Okay.
Niko Mwanza nafanya kazi chuo kikuu Bugando.
Oh, vizuri.
Mimi nayo mawili tu ya kusema.
Ndio.
La kwanza naomba nimshukuru Dennis Mpagaze, mwalimu, kwa sababu huyo mimi ndo aliyeni link nilivyoona tangazo lake kwenye group lake, hilo ndo likanipa confidence ya kujoin darasa hili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kupitia hilo nimejifunza jambo kubwa sana, kwamba kuwatumia watu ambao wanaaminika unaweza nao ukaaminika vile vile.
Ni kweli.
Kwenye somo hili nimepata mambo mazuri sana. We, nenda huko.
Ndio.
Mambo mazuri sana kuanzia day one.
Mwache anko naye. Ndio.
Kuanzia day one mpaka siku ya mwisho.
Ndio.
Na hawa vijana unaowaona hapa nao wamefurahia sana somo hili.
Ndio.
Kwani sasa kila siku wanasema tutengeneze video.
Ah,
Wanajirekodi wao wenyewe, alafu wameshajua kutengeneza. Mpaka wao wenyewe wanajua kutengeneza.
oh.
Wanaongea vizuri. Nitaishia moja ambao wametengeneza wote wawili hawa.
Ndio.
Wametengeneza wao wenyewe. Kwa hiyo ni somo ambalo ni zuri sana, nimeenjoy sana. Kwa hiyo mi nafikiri tu tuendelee kushirikiana na pia nafikiria kujoin hiyo AI Mastery Pro ili niendelee kupata vitu vizuri zaidi.
Asante. Ndio. Karibu. Shukrani.
Asante sana mwalimu, na kushukuru sana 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 sana.
Asante sana.
Sema.
Wasalimie wajomba zangu. Bye bye bye.
Wamefurahi sana.
Asante sana. Wow.
Asante sana.
Shukrani sana kaka Paul Masele. Wow, experience nzuri kabisa. Tunazo dakika 5, siwezi kumpa Madam Limo, siwezi kumtosha. Hizi dakika ninaweza kumpa nani anaweza kutumia muda mdogo? Wanafunzi wangu wengi nawafahamu. Dada Edith, sio Edith Rimo, dada Edith mwingine.
Naomba uje unmute tafadhali. Ushare experience yako. Dada Edith Lima alikuwa dada Edith, not Edith Lima, alikuwa wa kwanza kunitengenezea wimbo. Karibu. Hatukuoni leo, ni siku ya video.
Niko na mume wangu.
Tunakuona sasa. Karibu.
Asante. Hapa kuna wanafunzi wawili.
Ndio.
Wote wanafunzi wako hapa.
Ah,
Derek Mbanzendore na Edith Mbanzendore.
okay. Ehe, alafu okay. Kumbe sikujua kabisa kwamba kuna pepo inanifuatilia.
Yeah.
Karibuni.
Okay.
Nyinyi mnatoka pamoja au kila mmoja na nafasi yake?
Kila mmoja na hapa tu tuko pamoja, lakini kila mtu niko kwenye simu yangu, lakini nimeona nimemjoin hapa.
Sawa, ya, tuendelee.
Sasa naweza
Vizuri sana. Hii nimeipenda hii. Hii bora.
ili kurahisisha kwamba
Hii imekuwa AI Master Pro. Karibuni.
Okay. Mi nashukuru kwa ajili ya darasa.
Ndio.
Na mimi nililiona tangazo nikavutiwa na ndo nikavuta na mwanafunzi mwingine karibu hapa.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru kwa ajili ya darasa. In fact, mimi ni kwa kifupi tu niseme nimefurahia sana hii prompt. Yaani nilikuwa sielewi kivile kama ambavyo nimeelewa sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo yani naona kama hapo yani ndio ufunguo ulipo.
Hakika ni kweli.
Na alafu nikafurahia pia mziki, ndio nikakupongeza ndio kwa wimbo.
Okay. Okay, nimefurahi sana.
Yeah.
Ndio.
Na hivyo vingine sijavimasta sana lakini najua tutaenda kuvimasta vizuri zaidi. Ila sana sana prompt mziki nimefurahia sana.
Asante.
Na hata ile AI ambayo nilikuwa na kama hofu fulani hivi hivi AI ni kitu gani? Yaani nimegundua kwanza yani ukielewa yani ni nzuri sana.
Ndio. Ni kitu rahisi tu. Ndio.
Yeah, yani kuna vitu vingi ambavyo unakuta mtu unavyo lakini hujui hata utavitumiaje.
Ndio.
Kumbe AI ndio anakuja kukusaidia kujua jinsi ya kuvitumia.
Yeah.
Kwa hiyo nafurahia sana darasa.
Kweli. Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante dada Edith. Kaka Derek.
Mwalimu, na nikushukuru sana kwanza, mke wangu aliponiunganisha, siku moja nijaribu, maana nilikuwa naitumia kwenye on the surface kutafsiri, kuuliza hiki na hiki, kihesabu hiki na hiki, kutafsiri.
Ndio.
Niligundua na tafsiri vizuri nani ChatGPT na tafsiri vizuri kuliko Google Translator.
Translate.
Ina tafsiri vizuri kuliko Google Translator. Kwa hiyo nilikuwa natumia kwenye tafsiri na maswali madogo madogo, kila siku nilikuwa naitumia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niambia soma na yeye, nikasema sasa nitajifunza nini, mbona ninaitumia? Kumbe nilikuwa naigusagusa tu. Kwa hiyo kwa kweli issue ya prompt pale ndio tumegundua kuna siri kubwa.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa tunajiuliza, sasa hivi inafurahi sana na ninavyoishukuru na kuisifu, na yenyewe inanishukuru na kunisifu sana na kunitakia mema na inanibariki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nimeshaandaa vitabu ambavyo nimekwambia nitaanza kuviandika. Nimeshapata titles za kutosha na nitaanza kuandika, na this week naanza kuandika, na kama kwa hiyo nimekuomba, nafikiri utalikumbuka lile ombi la kwamba yes.
Ndio. Vizuri. Na tutashirikiana. Ndio, tutashirikiana. Ndio.
Otherwise issues zingine za video kuconvert kwa text na yote hayo na issues za avatar, japokuwa imeniambia kwamba nimemaliza limit, nitajua jinsi ya kudeal nayo.
Ndio.
Hiyo ni issue ya personal, kama nitalipia au nitaamua kufungua email nyingine, hiyo ni personal issue.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa ujumla nimshukuru kwa ajili yako na kwa siku 10 ambayo tumekuwa pamoja, umekuwa na afya, umekuwa na uzima, tumeonana kila siku, tumejifunza.
Ndio.
Tulikuwa ni wanafunzi wale wa kimya kimya ambao hatupendi kuongea, lakini kila siku tulikuwa tunafuatilia na tumejifunza, na ndio maana nimehamasika kulipia hiyo pro ambayo tutakuwa tena kwa siku zinazokuja, na mke wangu naye najua atalipia.
Asante. Asante bila shaka. Sasa zamu yako kumvuta yeye. Shukrani sana.